Naam, shukrani sana Esther Mtebe kwa kuweza kutupitisha katika habari za michezo na burudani, na niombe radhi tu mtazamaji kama hapo awali nilikutambulisha ni Eden Bahati, bali ni Esther Mtebe ambaye ametupitisha kwenye michezo na burudani. Nikwambie asante sana kwa kuweza kufuatilia matangazo yetu, na sasa nikuache na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Karibu ungane nami tunapoenda kuangazia kwa kina taarifa hii ya hali ya hewa. Kwa usiku huu ni matarajio yetu katika mkoa wa Mara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na ukanda wa pwani ya kaskazini panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache, huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yakitarajiwa kuwa makavu. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa na ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Huku kwa ukanda wa pwani yote upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa na hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Mpendwa mtazamaji, kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu na Mara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Morogoro na Mtwara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam, Pwani ikijumlisha visiwa vya Mafia na mkoa wa Lindi panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji, hatuna la ziada. Nikusihi uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ulikuwa na mimi Mariam Fares, asante na nikutakia wakati mwema.